Baraka da Prince tunamtambua kwa sasa hivi ni msanii mkubwa kidogo ambaye anafanya music, lakini kumbe Baraka da Prince mpaka tunamwona leo hapa, kumbe alitokea kwa July na mpaka tunamwona kwamba anafanya kitu kikubwa na kitu kizuri. Je, anakukumbuka Baraka?
Baraka nitasema kwamba kwa kuwa anikumbuki, na hiyo pia nimesema kwamba Baraka anikumbuki. Ina maana kuna kipindi alikuwa ananikumbuka. Alivyoacha kunikumbuka tu akafeli. Unajua ukiacha kumkumbuka mwalimu wako lazima upoteze. Wakati Baraka ananikumbuka hakufeli. Alipoacha kunikumbuka tu akafeli. Ndio maana nikasema hivi ni sababu tena pia Baraka kushuka. Sio na vizuri sababu Baraka mimi nimemlea bado anasoma darasa la kwanza. Elewa point. Darasa la ngapi?
Kwanza.
La kwanza. Mpaka anafika darasa saba anamaliza, niko naye mimi. Mimi mpaka natukana na watu kama namfundisha nini? Uhuni. Lakini huo uhuni ndio kaja kumpa faida akawa star. Lakini baadaye baada ya kuwa star alikuwa na mimi karibu. Baraka akapata mwanamke fulani sio Najma, baada ya kumpata Najma, oh Baraka ndo akapotea na kwangu.
Ingawa kipindi hicho wakati unamfundisha mlikuwa mko pande zipi?
Mwanza.
Mlikuwa Mwanza, na mpaka Baraka anatoa nyimbo ya kwanza ile inaitwa
Baraka ambazo hata watangazaji wazijui. Nazo ndani kwenye CD.
kidogo naweza katupa.
Ambazo anaanza kuimba imba ndio namwambia tunaweka pembeni, tunaweka pembeni mpaka namkuza. Nimekwambia namfundisha mimi mpaka simeshanisoma. Sasa peke yake ni wengi, timu zaidi ya 100 na kitu. Yeah.
Basi sawa. Na kikubwa zaidi unamwambiaje kuhusu Baraka? Kwa sababu kama anafuatilia na anatizama hichi kipindi, nadhani leo anakuona bosi wake, eh? Mpaka leo yeye anaishi vizuri. Natamani kujua kwamba kipi unaweza ukamwambia.
Baraka sasa hivi haishi vizuri. Nimekwambia hivi ameshuka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi sijui mimi nakwambia kama wakati amepanda yuko juu alianza kuongea na baadaye sasa akapoteza mwelekeo. Kwa hiyo sasa hivi mimi na Baraka nitakwambia hivi tuna miaka 3.5 hatujakaa chini tukaongea au kuonana. Na hapo hapo akapotea. Sijui mshaisoma ninachokwambia lakini. Yeah.
Na kwa sasa hivi tuseme kwamba wasanii gani unaweza ukawataja ambao washakuwa maarufu wakubwa ulikuwepo nao?
Wengi tu nimekupa mfano tu. Kuna nimemtaja Eric.
Anataka wataje.
Hivyo hivyo.
Eriki, Baraka da Prince.
Eric hiyo style yesema hivyo hivyo mimi ndo nimemfundisha. Sio kama kaja nayo kwangu, mimi ndo nimemfundisha. Kuna H Baba, jina nimempa mimi. Sio kama jina kaja nalo nimempa mimi.
Konki.
H Baba huyo anaitwa Hamisi Ramadhani, sawa? Lakini nikaweka H Baba. Utanipata vizuri?
Kwa ndo lompa ile jina.
Mpaka jina nikamfundisha mimi, lakini ni kijana ambaye ananiheshimu, sijakataa. Yeye sijasema vibaya. H Baba ananiheshimu. Tuko pamoja? Sasa lakini hapa nimesema Baraka, baada ya kunisola Baraka nikamwambia Baraka amepoteza mwelekeo kwa sababu mwenyewe amesahau wapi alipo. Toka wako wengi tu ambao mimi nimewapokea na Saladini wote, Saladini tuko pamoja, wote ni wanafunzi wangu mimi. Yaani watu wamekuja kwangu hawajui chochote. Na hapa sasa hivi na new generation na wasanii wapya kama nilivyokuambia, kuna Shalo alikuwa hapa mbele, Shalo akisukuma. Nimeanza kuwafundisha sasa hivi Shalo yuko fresh, anajua kuimba, anajua nini. Wako wengi na Top Top, kuna Chance ambaye ni nyama choma. Ni kuanzia Mwanza huko amecheza kwenye picha ya Saladini. Wako wengi.
Basi shukrani za dhati kabisa mtazamaji unaofuatilia Fadhaget TV, na mimi ni ZR ninakuletea mastori yote. Bwana, leo tulikuwa na July Tax hapa kwa mjengo, na time hii nadhani namalizana naye. Tukutane tena katika siku ambazo zinazojiri leo ama baadaye ama kesho. Inabidi uwe wa kwanza sana kusubscribe channel zetu pendwa za Fadhaget TV. Utakuwepo na mimi katika hatua ya kwanza mpaka mwisho. Asante sana, na pia shukrani za dhati nyuma ya panzia ambao waliokuwepo na kusababisha mpaka mimi unaniona hapa, kameramani pamoja na anaandaa kipindi. Na kwa siku ya leo shukrani za dhati ziwafikie uongozi wa Fadhaget TV. Shukrani, bye bye.